Lakini inaonyesha kabisa Afrika uhuru wa kiakili haujakamilika. Afrika tunatakiwa kujiuliza tumekwama wapi, nini tufanye Afrika iweze kusimama, kwa maana ya kuweza kujitegemea chakula bora, tuweze kuwapa raia wetu chakula bora, mtu aweze kuondoa mawazo ya kutopata chakula bora. Akiweza hapa, tukiweza hapa, tunaweza kutengeneza mifumo bora, tunaweza kufanya kila kitu bora, kwa sababu tutapata muda wa kutafakari kwa kina, kwa sababu hatuna presha za njaa. Choyo, fitina zitaondoka kwa sababu kichwa kina utulivu, kwa sababu unakula kwa wakati na chakula bora kinachofanya mwili wako uendelee kuimarika vizuri, kwa sababu chakula, mwanadamu ni mmea. Ukisoma historia ya mwanadamu, mwanadamu ni mmea. Mwanadamu anatakiwa ale chakula bora kitaufanya mwili wake uendelee kuwa vizuri. Anapokosa chakula bora, tafsiri yake ndio huo ukimwi anaopata. Ukimwi ni utapiamlo. Tafiti ya T.R.Msigwa, na ninamaliza maneno yangu machache katika siku ya leo. Nimepata fursa takriban saa 3 sasa ya usiku, nimepata fursa ya kuzungumza haya. Niseme maneno matatu. Charming Tea ambayo inamilikiwa na mtu mwingine, 4A9 ambayo inamilikiwa na T.R.Msigwa, 4A5 inamilikiwa na T.R.Msigwa. Kwa utatu huu, na tunakuja kuzalisha unga ili kuondolea zihaka na wale watu ambao wanakunywa dawa ya 4A9, sio lazima unywe kwenye uji. Virus wataondoka kwenye damu. Kama umesoma, kama profesa, njoo ujenge hoja au lete tafiti yako juu ya hii kauli. Utaratibu huu unakuja kuondoa mstari wa positive. Ulikuwa positive unakuja negative kwenye urine gold na vipimo ambavyo vinakuja sasa. Kazi yangu nitakuwa natupa ushuhuda huo kwenye Facebook yangu, Instagram yangu, YouTube yangu. Sina haja ya kuingia kwenye magroup, kwenye mitandao yote. Na kesho nafikiri nitamwagiza kijana wangu Tanzania aweze kuandaa kuyani.